Bonjour à tous. Mimi sina vitu vingi vya kuongea, kwa kuwa nilikuwa nataka tu nifanye presentation kidogo juu ya viongozi wenyewe wako hapa. Nadhani mimi nafahamika kwa jina la Nziga Masao Steve, president wa Vision. Hapa pembeni yangu niko na actionnaire wa Vision kama ndo president mkubwa, na pembeni yake niko na masponsor wa timu. Nadhani watatuambia kila kitu jinsi ilivyo. Na hapa pembeni tuko na secretary wa equipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana pamoja nanyi. Bon, mimi kizani vitu ni simple parce que si tulikaa chini tukawaza tukaona pako vitu vingi sana tuwezi kufanya si wenyewe, na nataka tukaongea kama team na President Steve. Vraiment tuko na demande za watu wengi, ila hii ni kazi na ifo tutizame mtu mwenye atakuja kutusaidia, nitakuwa tuko na avantage upande wetu. C'est pour cela tukaamua kuongea na ndugu yetu hapa. Sasa tulipata proposition yake tukaona hatuwezi kuiacha parce que ni itatusaidia sana upande wetu, na namshukuru kwa kuja kuinvestir mu mpira parce que sio kila mtu mu Burundi anaweza kujitolea hicho kitu. Watu wa franga wako na franga ni wengi sana, lakini kufikiria ku football sio virahisi. Na mimi nikizani hapa ni mwanzo, itakuwa ni mfano kwa wengine na tutapata sponsors zingine zaidi baadaye. So ilikuwa ni tunataka kusaini mkataba leo, tukasema tusibifanye kwa siri kaki tulikuja tuli ya kwanza mbele yenu, kwa sababu mwendo mnatusaidia vitu vingi kutokana na communication pia. Ndio tukasema why not sisi tukafanya kitu mbele yenu. Nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Selemani Ngendakumana, ni mkurugenzi wa kampuni ya Agence Kariako. Agence Kariako ni kampuni ambayo inasafirisha vitu vya aina tofauti kutoka nchi za Europa kuja Burundi, na tupo pia South Africa, ndio penye tulianzia kabla ya kwenda kufanya kazi Europa. Na head office yetu kwa Europa iko Alemani, sehemu panaitwa Braunschweig Rudolfplatz, ndio pako head office kwa zile nchi za Europa pale. Kwa hiyo tunashukuru waandishi wa habari kufika hapa, mmetuonesha moyo na itakuwa ni mfano wa kuigwa kama jinsi ndugu yangu amesema hapa, ili sisi sinaweza kuzungumza kwamba hatuko matajiri wala hatuna iti pesa ya hatari. Kuna watu ambao wako na uwezo kutuzidi sina mbali sana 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 kabisa, lakini tumevutiwa kuja kuwekeza katika hii timu kwa sababu tumeona ni timu ambayo ina mvuto fulani hapa nchini na vizio yao ni kutaka kukuza vipaji vya vijana ambao wanajitolea kucheza mpira hapa Burundi. Kwa hiyo nadhani hayo ndio mafupi tu ambayo nilikuwa nataka kuzungumza. Sisi tutasaidia timu katika kote yani kufinance, tutafinance ni pesa, hatutawekeza kitu kingine kwenye timu. Lakini pia kwenye mkataba pia kuna kipengele kinazungumzwa kwamba ile financement yetu ambayo tutatoa chaque fin du mois haiwezi ikawa publie kwa watu kujua ni kiwango gani ambacho tutakuwa tunatoa. Mkataba wenyewe tumesaini ni mkataba ambao utakuwa ni wa saison moja, lakini pao kipengele pia kwamba tuenda tunaweza tukaongeza ikiwa kama Mungu atatupa uhai inshallah. Lakini contract tumesign ni ya hii saison kwanza ya kwanza, alafu peut-être baadaye huenda tunaweza tukaongeza.
Nashukuru sana kwa swali lako Patrick. Mais cha tulizungumzia ile siku ni kwamba hatuwezi kukubali mtu akuja kwa size hatuko tayari mtu kuja kununua like kuinvest na kupata percent fulani kwenye team. Hicho ndio kitu chenye hatuwezi kukiruhusu size parce que kuna vision sisi tuko nayo tunaweza kabla inawezekana, ila ndio kitu atupatia proposition yake na kagisi mnajua hata nchi zingine au nchi zishaendelea mbali kutokana na sponsor. Tukasikia proposition yake gesi iko na tulikaa chini si yote, sio decision yangu mimi peke, c'est pour cela pako watu wengine wako nyuma ya kamera waonekani wenye wanavizoea vitu juu mimi sivizoei. Tukakaa chini tukaongea, tukaona proposition yake atupatia ilikuwa ni nzuri, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni proposition ya yeye, alikuwa yuko tayari kutoa kazi ya sema chaque fin du mois pendant 12 mois, mais tunaona ku football hivi vitu tunazoea football inachezekana gani pendant 10 mois, 10 mois unaenda kwa ni saison. Unaona, ndio tukakaa chini tukaongea tukaeleweshana, na yeye akatusaidia kwa upande wake, akatupatia baadhi ya Afrika hata kwa sisi akukutia kukosoa nini. Ndio maana tukaona na tusitanganyani kwamba gisi alikuja na wengine ni tofauti. Ndio maana tukasema pourquoi pas tusije kumtia yeye mbele ya wengine wote. Demande ni nyingi, lakini tulichoisir kwa sababu andero ya pesa wanaweza wanatumika na mtu gani mpaka mtu anaanza kuletea pesa me Andrea hizo franga football pakacha kuwa vitu vingine nyuma maneno mengine, parce que ni image yetu tunapaswa kuiprotéger. Donc Andrea hiyo kusema tu vya franga hiyo ni vitu vidogo vinapitaga, ila tumefurahia kukutana naye sababu ni mtu mzuri na ndio maana ilikuwa facile sana kuchukua hiyo show. Cho nasema ni ukweli na il faut tuangalie image ya kutoka na football yetu sisi. Unaona huko kwetu nikizani timu ziko na uwanja wao personnel sio zaidi ya tatu au nne. Unaona? Lakini sasa kuhusu équipe zote za Burundi ziko na sponsor. Haimaanishi kuwa na uwanja, ila kutokana na image yetu sisi sponsor yuko simple kama vile kwa mayo hiyo visibilité kubwa, maillot za entraînement ou bien chaque match. C'est pour cela hata hapa nyuma tukiweka, parce que tulikuwa tunasigner kitu chochote. Kitu kila conférence de presse tukifanya ni vitu ikisa image yetu inaonekana, nikizana wenyewe wanakuwa wanaonekana zaidi. Jua nini? Kama sio sema ni ukweli, na sisi ndio tungali tunaanza, tuna hata un mois. Hatuwezi kurupuka kusema leo tudanganye watu tutakuwa na uwanja, tutakuwa na hivi, no. Kutokana na majina tuko nayo leo, tuko na projet tulianza nayo, c'est pour cela unaona ku équipe ngali inaanza, mais nikizani ileta changement hata ku équipe zingine za Burundi. Nikizani hivi réseaux sociaux za équipe zote ziko active. Pourquoi? Sike kuna cholionea kwa kwetu. Na ndo tungali tunaanza, c'est que ile visibilité nchini na yeye aliwaza zaidi akatizama watu wengi wanawafuatilia. C'est pour que investir kwa watu watajua vitu vyangu. Donc tungali hapo na inshallah kesho pengine Mungu akisaidia tukifika kwenye niveau kubwa kama za wengine, why not tu start kwetu? Tout est possible. Tungali tunaanza, tuweze kuahidi vingi, lakini muda ukifika watu watajua. C'est possible, mais hiyo sijui vizuri, inabidi tuongee na fédération. Wakituruhusu na entre peut-être mkataba wetu sina fédération peut-être tunapaswa kuwa ndio maana siwezi kuitika direct, lakini tukiongea na fédération yake tuitikia, tuulize wanaomba vitu gani kwa sababu vitu vikue. C'est possible, inapaswa kukua. Na cha kwanza tunaanza nikajibia kutokana na kagisi Bosingo alisema, kutokana na mamashi ou bien parfois kuna bakade zenye ziko zenye mimi niko naweza kusema nimshukuru kwanza Landry ndio amenisaidia, Landry wa Kezanet alisaidia kitu mwaka jana, tulikaa chini tukanégocier, mais contrat upande wetu sisi tunaweza kusema mwanzo haikuwa satisfait, mais kuna vitu vingine akanielewesha na akaniambia ndo ngali naanza pako tunapaswa kuwa hivi juu tusidanganyane kwa sivijui, na mimi sipendaki kujiweka mbele kitu ambacho sijui, ndio maana napenda nitumike na watu wengi juu wanisaidia kwa ule uzoefu wenye wako nao. Donc contrat ziko na contrat iko vizuri, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri, na kuna proposition zingine ningana angalia na mtu atumika naye kama zote kazichukua ou non. Et après mtu nikisinya naye contrat par exemple yangu personnel, siwezi kurizika na kama vile kuna vinapata yangu personnel wakati kuna kazi nyingine tuko tunafanya. Donc naweza kuproposer hata peut-être 10% kwa ananipa mimi ou bien 40% kwa ananipa mimi, anaweza kuinvestir pia kwa équipe, kwa sababu akipata visibilité yangu mimi, jina langu mimi personnel na équipe pia inakuwa ni kitu kikubwa sana zaidi. Donc vitu viko na wakati ukifika inshallah tutaweza kuwaita kisi tunaita hivi, kwa sababu nikizani bila journaliste hakuna cha ikaenda, tutanganyani. Mimi sio na jina la ajili, jina journaliste ndo nakupatia nalo. Donc wakati mwingine ukifika inshallah tutawaita mbele yenu tena tuambie.
Kwa nini tumechagua Vision? Sisi kama Agence Kariako kwanza ni kampuni ambayo iko na watu wengi, sio mwenyewe ambao nimekuja hapa kwa sababu tuko na mtu wetu mwenyewe anahusika na masuala ya sponsor ambaye baadhi yenu nyinyi wote mnamjua, anaitwa Sabiumva Saidi Papa Please, aliyekuwa kapteni wa Interstar. Nadhani ndio alitizama muono wa Vision, ni timu yenyewe itasuivre sana na watu wa Burundi na watu wa nje, akatupropose kama hichi kitu tukifanye ili kitutangazie kampuni yetu. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tulitumia kutokana na idea yake yeye, paske na yeye ndio mwata husika kutizama kuisuivre Vision the way gisi naitangaza Agence Kariako na kutuletea sisi rapport, parce kuna wakati tunakuwa tuko hapa, kuna wakati tunakuwa tuko nchi fulani. Nadhani ndio hivyo.
Nikizani si ndo tunaanza na objectif yetu sisi ni kusaidia wajua wakali wadogo wa miaka midogo, parce que kama mimi nilitoka Burundi bien Caleb ou bien Saido, joueur yote atoka Burundi, pourquoi pas wenyewe peut-être tunaweza kupata wanyangia wengine watano mbele kutokana na venye sisi tuko tunawaza mipango yetu tuko nayo. Mais na kusema ufikie hiyo objectif uko nayo, il faut uwe na équipe nzuri yenye itavutia watoto. C'est pour cela na mwaka wa kwanza kuna watu wanaweza kujiuliza pourquoi kuna joueur kuna 27 ou bien 28 même à 30 ans. Tulikaa chini tukafikiria tukasema, tukisema tuchezeshe wajoueur wadogo tu, On sait jamais équipe itamaliza nafasi ya ngapi. Hakuna mtoto anaweza kuwa kwa troisième division anasoutenir kucheza makipe ya mwisho première division. C'est pour ça tukasema acha tuchange ma génération, parce que après 2 3 ans ndio tusema hata vitu kutuambia mnakimbilia ubie kugombania kikombe, tuchukua 3 ans parce que tukua déjà tushajipanga na mayo 3 ans tutakuwa tushapata, Mungu akisaidia, tutakuwa tushapata équipe pépinière itakuwa tunatolea kwa joueur wadogo. Unaona, yani objectif yetu sisi ni kusajili watoto wadogo kuwafikisha mbali. Mais kusema tufikie objectif, il faut équipe ipate résultat nzuri na ifanye vizuri hapa kwetu Burundi. C'est pour cela tuichanga kwanza génération mwaka wa kwanza, mais hata kama tuichangiza ni 60 pe 70% ni wajeni wenye wako pale. Wale wakubwa watakuwa pale juu kutusaidia kuencadrer watoto. Mais na wale mkubwa, par exemple, tunao joueur wengi wanaenda Rwanda par exemple. Yaweza kafikia akapata hii deal ou bien kwenda Rwanda ou bien Uganda ou bien Tanzania. Mais unatoka kumlango, unatoka aje? C'est ça la question. Parce que kuna joueur wengi wanatoka hapa wanaenda kule, hakuna différence yoyote. Donc wale tuliwachukua na wenyewe wanavijua, ni jua kuja kuencadrer wadogo wenye wako na équipe ifanye vizuri juu kesho kesho yake tufikie kwa malengo yetu. Sipendagi kufanya vitu ambavyo sizoei. Siwezi ou bien pardon, sipendagi kufanya kitu ambacho sijui. C'est pour cela napendaga nisogelee watu, siwezi kuja kudanganya sasa nikasema pako mipango ya kufanya soirée de gala kuprésenter peut-être hivi niko nafanya pa Burundi, kuprésenter Nice ou bien sijui pays ingine yoyote, mais wana kwa équipe wanajua vile niko nafanya. Na leo niko hapa Burundi, kuanzia président wa équipe ou bien coach na investisseur wana investir ku Nice, wanajua vile niko nafanya. Mais sasa hizi siwezi kuja hapa mbele ya watu nikawadanganya watu kama vile kuna vile niko napanga na nikienda kule vitakuwa no. Pour l'instant hakuna kitu kama hicho. Mais ikifikia kabisa, nisema kuanzia mwanzo, kitu itakuwa cha mpya ou bien tipata sponsor ou bien kuna vitu tuko tunafanya. Nikizani Mungu anatusaidia vitu vingi sana, tutakuja tena mbele yenu kuwajulisha inshallah. Patrick. No, chenye naweza nikasema cha kuja kuleta sponsor, chenye sponsoriser kaki sasa kuanzia mwanzo. Wazo lake cha kwanza leta ni pesa, unaona? Ni pesa ndo analeta kwa équipe. Mais ni sisi kama équipe tunachagua hizo pesa tunazitumia kwa kitu gani? Parce que ni franga itakuwa chaque fin du mois, hiyo ni franga zitakuwa zinatoka, mais hatuwezi kutoa détail zaidi hizo franga zitakuwa zinafanya kazi gani, parce que aujourd'hui tunaweza kusema peut-être ni za kulipa salaire hizo franga. Est-ce que uko sûr kama ni franga zenye zinania hiyo salaire ou bien peni ni nyingi kuzidia salaire tunapatia joueur? C'est pour ça tuwezi kutoa détail ya ndani hivyo. Mais kitu ambacho kuja kuinvestir yeye, franchement tusaidia sana. Juu Burundi sidhani kama kuna kitu mtu anaweza kukifanya peke yako na ukakiweza. Tunajua football ya Burundi. Même si watu wanasema ilipi, lakini ni football inalipa mais à long terme. Donc na sisi tuko hapa, ndio maana tulisema acha tumpokee ndugu yetu, na Dieu merci anatusaidia kwa vitu vingi sana.